Aisee! Nakuamini ninakujali, nawe nithamini tufike mbali.
Siku ya kwanza alikuja nyumbani kwangu, mimi nilikuwa nauza juisi, akaa anunua juisi, anakuja pale ananichekea nini. Sasa siku moja kwa kuna tamasha bonanza, mimi nikaenda, yaani nilipenda sana ile anavyo dance nini, kwa hiyo mazoea yakazidi ghafla, ilitokea kuvutiwa naye na yeye akawa amevutiwa na mimi.
Sisi tunajiita njiwa mweupe.
Njiwa. Njiwa kwenye mabanda hatujawahi kutembelea, lakini tunavyowaona vile wanavyoruka wawili. Unajua njiwa wanapotembea lazima wawe wawili, umeona eh? Mwanamke, mwanaume. Na mimi mwanamke, mwanaume.
Yeah, of course. Yeah, iko hivyo.
Aisee!
Siku ya kwanza kukutana na huyu, yani mimi nilitoka nikaenda kwenye biashara yake kwenda kununua chipsi, nikarudi kule alivyoniona nageuka na yeye akawa na tabasamu. Kwa hiyo nilivyogeuka hivi na yeye hisia zikaja. Kwa hiyo siku ya pili nilivyoenda akaniomba namba ya simu.
Ndio.
Ehe, ambayo ndio siku tarehe 22 mwezi wa 12. Kwa hiyo mpaka tarehe 23 nikampa, tukakubaliana kwenye simu. Basi mapenzi yakaanza hapo.
Mimi nilishukuru kwa sababu ni kitu ambacho sikutarajia, na kwa sababu nilikuwa nimedhamiria kumpenda, ni kitu ambacho sikutarajia.
Sisi ni furaha kwa sababu tokea 2012 mpaka leo hatujawahi kupata huzuni, ni vikwazo vyovyote ambavyo vinaweza kutusababishia mimi na huyu tukakorofishana. Yaani muda wote yani tupo katika ndani ya furaha.
Aisee!
Kikweli nilienda kusali, ila mimi naweza nikasema labda Mwenyezi Mungu ana makusudi yake mimi kukutana na mama, sawa. Nakumbuka ilikuwa ni tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2012. Nilipomwona kwa kweli da, nafsi yangu ilinisukuma sana kwenda kufanya kitu fulani kwa udada. Kikweli sikumwambia kwamba nimetumwa wala nimeota, ila nilimweleza zile hisia zangu ambazo niko nazo ndani ya nafsi yangu. Ya, alinipa muda akaniambia kwanza nipe muda nikufikirie, vitu kama hivyo, lakini bado siku sita bado nilizidi kuwa mbishi nikakomaa zaidi.
Snake.
Mimi niseme labda kwamba anapendelea labda kuangalia picha kama hizo kwa sababu ndo kazi zake kwa nyumbani. Anapenda picha za wanyama wanyama sana.
I say!
Aise, unamjua vizuri mwenzi wako?
Unamjua vizuri mwenzi wako?
Ndiyo, wiki nyingine, siku nyingine tuko katika kipindi cha Aiisseee, ambapo wiki hii pia tutakuwa na washiriki ambao watakuwa katika timu zao hizo tatu. Cha msingi ni kuweza kujua tu ni nani na nani wanafahamiana vizuri ndani ya mahusiano yao. Cha msingi ni wewe kuendelea kuwa nasi mpaka mwisho wa kipindi hiki kuweza kujua ni nani ataibuka mshindi na kuondoka na bonge moja la zawadi katika kipindi chetu cha Aiisseee.
Aisee!
Naam, siku ya leo sasa kuendesha kipindi ni kama kawaida. Mimi hapa Wasiwasi Mwabulambo, pembeni yangu ndio tunakuwa katika Aiisseee mpaka mwisho wa kipindi hiki, lakini bila kupoteza wakati wowote Helen atakuja kutuambia ni timu gani na timu gani ambazo tuko nazo siku ya leo, na kisha twende moja kwa moja kuanza sehemu yetu ya kwanza ambapo tutauliza maswali na kisha wenzi wale ambao watakuwa ni wanawake watarudi kuthibitisha, je, majibu yao waliotoa wanaume ni sahihi au la.
Helly Hartman. Tuko na timu ya kwanza ambayo ni timu Njiwa.
Yeah!
Timu ya pili ambayo ni timu Furaha.
Yeah!
Na timu ya tatu ambayo ni timu Snake.
I say, hii ni noma.
I say noma.
Asanteni sana. Kwa hiyo tutaanza moja kwa moja na segment ya kwanza ambayo wanaume watakaa chini na tutauliza maswali huku wanawake wakiwa wametoka nje, alafu baadaye tutawaita ili waje kuthibitisha je, wanajuana vizuri au hivyo na hivyo. Au sio wasi?
Labda inaweza kuwa hivyo na hivyo, wanajuana vizuri, popote itakavyokuwa tutajua mwisho wa kipindi. Twarejea.
I say!
Zile dakika zetu zinaanza hivi sasa, ambapo hivi karibuni tu tukija kumaliza kipindi tutajua ni nani anamjua mwenzi wake vizuri kabisa. Hii ndio Aiisseee, na ule wakati wa kuanza kuulizana maswali ndio umewadia, na kama tulivyoahidi tunaanza na wanaume, na sio mimi wa kuuliza wanaume maswali, bali Helen yuko tayari na naona kina baba leo changamka hatari.
Haya. Mnaona tabasamu langu hivyo kubwa eh?
Yeah.
Yeah.
Sasa swali langu la kwanza linaanza hivi na naanza na team ya Snake.
Okay.
Sawa? Ukitaka mwenzi wako atabasamu kama hivyo, unamfanyia nini?
Viko vitu vingi sana ambavyo namfanyia. Sometimes huwa anapenda kumwimbia, kumchekesha, vitu kama hivyo.
Haya, asante. Swali hilo hilo la kwanza linaenda kwenye timu ya pili ambayo ni timu Furaha. Niambie, ukitaka mwenzi wako atabasamu unafanya nini?
Ya, mimi mara nyingi wanapenda sana kumwimbia nyimbo.
Mwimbia nyimbo.
Yeah, napenda sana kumwimbia nyimbo.
Kwa hiyo naona tuko na waimbaji wengi hapa. Swali hilo hilo linaenda kwa timu ya tatu ambayo ni timu Njiwa, Njiwa mweupe, au sio?
Yeah.
Niambie, ukitaka mwenzi wako atabasamu, unafanya nini?
La kwanza namchekesha. Kwa sababu mimi napenda sana comedy. Kwa hiyo namchekesha, then namwimbia, kwa hiyo anakuwa anatabasamu na mimi natabasamu. Kwa hiyo ni hivyo.
Aya, asante sana. Tuende kwenye swali la pili. Nitaanza na timu Furaha. Tuambie ni siku gani iliwahi kuwa mbaya sana katika wewe na mwenzi wako?
Mimi nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana. Ilikuwa ni mwaka jana tarehe 25 msimu wa sikukuu. Ya, maana kulikuwa kuna misunderstanding kidogo zilitokea, migogoro ya hapa na pale. Unajua? Kwa sababu nilimkuta yupo na mwanaume ambaye sio sikutarajia kukutana kama nitamkutana naye.
Aha, asante sana. Swali hilo hilo linaenda kwenye timu Njiwa. Tuambie ni siku gani ilikuwa siku mbaya sana kati ya wewe na mwenzi wako?
Siku ambayo yani ilikuwa mbaya kwangu ni kuna siku tulikuwa tuko nyumbani. Umeona? Simu yangu mimi ikaita. Umeona? Akachukua simu yangu akapokea. Alafu sasa ni yule mtu ambaye alikuwa anapiga simu ni mdogo wangu. Kwa hiyo yani hakuanza kumuuliza, yani kwamba kumuuliza kistaarabu, alianza kupanic, yani unapiga simu wewe nani, unamtaka nani, sijui nini. Kwa hiyo sasa wakawa wanajibizana mule, wewe na yule anataka kujua wewe nani umepokea simu. Kwa hiyo kukawa kuna mgongano, tukashindwa kuelewana.
Huyu ndugu yako ni wa kike wa kiume?
Mimi mdogo wangu wa kike.
Aha.
Lakini nyie basi mna tabia zile za kusevu majina ya wanawake afu mnasema sister, auntie, sijui shangazi nani.
Wow.
Tuendelee, swali hilo hilo linaenda kwenye timu ya tatu pale, timu ya Snake.
Sijakumaliza, baadaye nitakujibu.
Tuambie ni siku gani iliwahi kuwa siku mbaya sana kwako katika wewe na mwenzi wako?
Kiukweli hakuna siku ambayo nitasahau kama siku hiyo. Nilikuwa niko maeneo ya Zakale Hotel. Siku hiyo alinifumania, nilichepuka kidogo. Yeah, kiukweli nilichepuka.
Asante. Asante kwa ukweli na uwazi wako.
Sasa alikufumania wapi, mlangoni au aliingia chumbani? Hebu nipe data kidogo.
Yaani yaishi kama vile movie ni.
Ehe.
Yaani ni muda
Dan dan dan, movie imeanza.
ni muda natoka kwa room na naelekea nje.
Hoi.
Da? Yaani ni siku sitoka nisahau kiukweli, kwa sababu wakati natoka sikuweza kukutarajia kama ningekutana naye.
Ehe.
Lakini Hamad huyo hapo.
Huyo hapa. Sawa sawa.
Mimi nadhani ndio maana mmeitwa Team Snake, maana mko hivi. Ngoja niende kwenye swali la tatu. Haya, tuanze na Team Njiwa. Kama wewe na mwenzi wako mngeamua kuweka akiba pamoja, je, pesa hiyo mngefanya nini au mngeanzisha mradi gani?
Yaani kiukweli kama tungeweza kuweka akiba pamoja, kikubwa tungeweza kufanya biashara ya biashara za samaki wa kusindika vikoi.
Za samaki.
Sasa samaki nao mngeweka rangi.
No, kwa sababu samaki wale si wa kusindika na nini, kwa hiyo inakuwa ni tofauti na vikoi, kwa sababu samaki samaki, vikoi vikoi.
Asante. Swali hilo hilo linaenda kwenye Team Snake. Kama wewe na mwenzi wako mngeamua kuweka akiba pamoja, je, pesa hiyo mngefanya nini au mngeanzisha mradi gani?
Kiukweli tunge ibageni kwanza ile pesa kwamba sasa hivi tuna kiasi gani tuanze kufungua kitu fulani, kwa sababu mimi kazi yangu ambayo najihusisha natengeneza kacha. Yeye mwenzi wangu yeye anafanya kazi katika duka la nguo. So tungeweza kujua kwamba tunafanya kitu gani na yeye akiba nyingine kwenda kuendeleza familia yetu baadaye, kitu kama hicho.
Aya, asante sana. Swali hilo hilo linaenda kwenye timu ya tatu ambayo ni Furaha. Tuambie, kama wewe na mwenzi wako mngeamua kuweka pesa pamoja akiba, je, mngefanya nini au mngeanza mradi gani?
Yeah. Mimi kama tungeamua kuweka pesa pamoja, mimi nafikiri labda kwa sababu mimi nafanya shughuli ya huwa nauza chips na yeye yule mwenza wangu mara nyingi ni kama tuseme ni fundi, huwa anapaka rangi kwenye nyumba nyumba, ni fundi tuseme. Kwa hiyo mimi nafikiri tungechukua kama kiasi kikubwa cha pesa tungeingiza kwangu, kwa sababu mimi ndo natumia labda inatumia capital sana kwenye biashara yangu.
Ndio.
Kwa hiyo tungeendeleza ile biashara ambayo nilikuwa naifanya ya chips.
Sasa.
Haya, asante sana kwa majibu yenu mazuri sana. Wasi tuendelee Na utuambie nini kinachofuata.
Kinachofuata kama taratibu ya kipindi chetu cha Aiisseee ni kwamba muda huu wanakuja wakina mama kuja kuweza kuhakiki kwamba yale waliosema wenzi wao ni sahihi au la. Lakini wakati huu tunapoongea hivi sasa, majaji wetu tayari wanachukua pointi moja baada ya nyingine na kuweza kujua raundi hii ni nani atakayeongoza na raundi inayokuja hivyo hivyo. Majibu yameshaandikwa. Sasa katika kuhakiki pale ndo tutajua vizuri au la.
Wanajuana vizuri
Namkumbuka mwalimu wangu mmoja alikuwa anasema darasa likianza wote na 100%.
Kwa nini?
Basi bado hajaanza kufundishwa. Mimi ngoja nikupe maujanja kidogo. Na maujanja yenyewe Helen ni kwamba pale ambapo unakuwa na mwenzi wako kuna vitu vidogo sana unaweza ukavifanya yeye akajisikia kama yuko dunia saba.
Ni wanaume.
Vipo. Chukua simu yako, andike tu ujumbe kafupi kwamba mwenzangu nakupenda, wewe ndio ubani wangu, wewe ndio sabuni yangu ya roho, lakini sio sabuni fulani.
Naona unaingiza ujumbe wa leo humo ndani, au sio?
Umenielewa? Na huo ujumbe nenda nao. Sasa hivi chukua simu yako muandikie tu message yangu. Bwana mwenzangu, bila wewe mimi siwezi kuhema. Wewe ndio oksijeni yangu. Atakujibu vizuri na inaongeza mahusiano na kufanya nyinyi mahusiano yenu yawe mazuri. Sio kila saa tu ukishika simu, uko wapi?
Asante sana.
Uko na nani? Unafanya. Anyway, tunaendelea katika sehemu ya pili ambapo kipengele cha pili sehemu ya kwanza ambapo sasa hivi tunakuja kuuliza maswali na kuweza kuyahakiki. Je, wakina dada watathibitisha yale ambayo tumewauliza wenzi wao? Na moja kwa moja mimi sipotezi wakati, naanza na swali langu la kwanza kwa timu Snake. Timu Snake, mwenzi wako akitaka wewe utabasamu, huwa anakufanyia nini?
Akitaka mimi ni fly kwanza aniletee tu movie hizo za nyoka nyoka nini snake niangalie, manake ndo na fly zaidi.
Naam, bibie kasema kwamba wewe inabidi umchukulie sinema za Snake Snake. Je, wewe ulisemaje wakati tumekuuliza swali hili?
Ya, mi kitu ambacho nikisema kwamba namchekesha and then namwimbia kitu kama hicho.
Sawa sawa. Swali hilo hilo linaenda kwa timu ya pili, timu Furaha. Timu Furaha, ukitaka mwenzi wako ukitaka utabasamu, akitaka mwenzi wako wewe utabasamu, huwa anakufanyia nini?
Ananifanyaga surprise, yani vitu ambavyo navipenda vile, kama yuko mbali nini anakuja ananiletea, basi nafurahi sana. Na pale akiniona kama yani nina tatizo labda, akija akiniangalia hivi anajua huyu hayuko sawa mwenzangu, basi ananiongelesha yale maneno ya kuniliwaza, napata kufarijika.
Yaani jamani wanajuana vizuri kweli.
Umeona eh? Maneno ya kuliwaza. Kaka, maneno unatoa wapi? Wewe ulisemaje jibu lako?
Kiukweli mimi naweza nikasema kwamba nilisema kwamba huwa anamwimbia nyimbo. Huwa anamwimbia nyimbo.
Asante sana. Basi usiendelee, majaji wapo wanaendelea wenyewe wanaangalia kama hivyo vitu vya tofauti tofauti na nini maliwaza ndio tutajua baadaye. Tunaenda katika timu yetu ya tatu ambayo ni timu Njiwa, tena mweupe, sio wa blue wala wa kijani. Huyu bwana akitaka wewe utabasamu, huwa anakufanyia nini?
Mpenzi wangu akitaka mimi nitabasamu, mara nyingi sana nikikasirika au nikiwa na huzuni. Yaani kwanza akishafika pale akaanza kunichezea viduku tu. Yaani hata kama nakuwa ni sijui huwa nafurahi.
Wewe ukiona kiduku tu wewe shwari.
Yaani kisha tu akaanza kunichezea viduku tu basi.
Haya, twende tuthibitishe. Bwana mzee ulisemaje?
Kwamba na mchekesho hadi na nani comedy yani.
Ila viduku mchezee. Sasa nani amchezeaga viduku? Nataka sasa ya juu ya. Wala nataka kuwauliza hapa sasa. Naam, hayo ndio majibu ambayo wenzetu wameweza kutupa katika swali letu la kwanza. Katika swali la pili nitaanza na timu hiyo hiyo Njiwa. Ni siku gani ilikuwa mbaya sana kwako wewe na mwenzi wako?
Hamna siku iliyokuwa mbaya kusema kweli.
Siku zote burdan.
Siku zote burudani.
Bwana mzee, wasemaje?
Mimi nimesema kweli, labda siku iliyokuwa mbaya niliyopigiwa simu na mdogo wangu afu yeye akapokea wakati mimi nipo.
Yeye kumbuki mwenzako.
Au hataki kukumbuka.
Hataki kukumbuka. Kwake aibu. Wifi tena unamjia juu. We nani?
Na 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 mimi sina hiyo tabia wala.
Na kumbe. Basi, wewe ndo wa kwanza. Naam, tunaenda katika timu ya pili ambayo ni timu Furaha. Timu Furaha, ni siku gani ilikuwa mbaya kwako wewe na mwenzi wako?
Kuna siku ambayo alinikwaza ni mpenzi wangu. Yaani alitoka. Alikuwa akachelewa kurudi.
Bwana kaka, ulisemaje?
Lakini sema tujafafanua vizuri. Mimi nilisema kwamba ni siku ambayo nilikuwa na mwanamke mwingine. Alinikuta katika mazingira ambayo kidogo mwenyewe hakutarajia atanikuta nayo, kwa Sababu ananiamini sana, ananipenda.
Naam, tuende katika timu yetu ya Team Snake. Ni siku gani ilikuwa mbaya kwako wewe na mwenzi wako? Hata sijamaliza ushaanza kuikumbuka. Haya, sema mama.
Siku iliyokuwa mbaya kwangu ni siku ambayo nilimfumania huyu mpenzi wangu. Yaani unajua ukimfumania mtu unayempenda, yani
Inauma eh?
yani nauma vibaya yani.
Kama pale ungekuwa Black Mamba ungemfanyaje? Kama snake ambayo sio snake, ungemrukia ungamfunga mbavu kwa.
Nahisi siku ningemmaliza pale pale.
Ulimkuta wapi?
Zakale Hoteli.
Hotel.
Ipo Magomeni Kagera.
Wewe uko kwa tafuta nini? Anyway, wewe bwana ulisemaje?
Nadhani jibu nilotoa naye ameshakwisha kulitoa kwa sababu pia nilisema kwamba alinifuma, nilichepuka, alinifuma.
Ndio. Ila na wewe mwenzangu unatafuta nini? Mzigo wote huo tena bado unatafuta mingine.
Tamaa ndugu yangu, tamaa tu za hapa na pale.
Tamaa. Ila sasa hivi umejifunza.
Nimejifunza kutokana na makosa.
Naam, kama ulivyoweza kuona wamethibitisha majibu yao wakina dada, na marks tayari zinaweza kuandikwa. Majaji baadaye watakuja na kuweza kutuonyesha ni nani atakuja kuwa mshindi. Lakini hata hivyo tuendelea na swali letu sasa la tatu, na swali la tatu nitaanza na timu Furaha, ambapo timu Furaha tunakuuliza swali hili lifuatalo: kama mngeamua kuweka akiba pamoja na mwenzi wako, je, pesa hiyo mngeifanyia nini au mngeanzisha mradi gani?
Yani ningefurahi yani kama tulivyoweka akiba, yani tunayo akiba lakini bado haijatosheleza malengo pale ambapo tulihitaji. Tulitaka tufungue tena banda la chips lingine, alafu na kwa ajili ya watu na pesa nyingine nifanyie mimi biashara.
Mwenzako alisema anataka kupeleka shopping Dubai.
Hapana.
Wewe tujibu vipi?
Nisema ningechukua baadhi ya pesa nikaingiza kwenye biashara yangu kwa sababu yeye amejikibidi kwenye shughuli za kupaka rangi ndani. Kwa hiyo ningeingiza kwenye chips.
Sawa sawa. Naam, twende kwenye timu Njiwa. Timu Njiwa, kama mngeamua kuweka akiba pamoja na mwenzi wako, je, pesa hiyo mngefanyia nini au mngeanzisha mradi gani?
Kama tungeamua kufanya hivyo, yani hata hivyo tuna mkakati huo wa kufanya hivyo ili niongezee kwenye biashara zangu, niendelee na biashara zangu vizuri, kwa sababu biashara nazozikopesha, kwa hiyo nataka niendelee niwe zaidi na zaidi.
Sawa sawa. Bwana mzee ulisemaje?
Nilisema kama tungekuwa kuna kiasi cha akiba ambacho kitaweza kutukizi sisi hali zetu, kwamba tungeweka mradi wa samaki wa kusindika na yeye pia kuendeleza biashara zake hizo za mabatiki na vitu vingine.
Ndio. Move your body like a snake man. Timu Snake, kama mngekuwa mmeamua kuweka akiba pamoja na mwenzi wako, je, pesa hiyo mngeifanyia nini au mngeanzisha mradi gani?
Kwa kweli hiyo akiba yenyewe ipo ila bado haijafika. Tuna mpango wa kufungua barber shop.
Baba shop. Hapo naenda mababa au inafanyaje baba shop? Ndio kinyozi, saluni ya kiume.
Saluni.
Bwana mzee usemaje?
Mimi nilisema kwanza hicho kiasi ambacho ambacho tunakiweka kwanza tungeibagain ile pesa. Tungefanya biashara kiasi, alafu nyingine kuendesha maisha yetu baadaye ya familia yetu.
Ndio. Sawa. Kwa hiyo sasa swala la kinyozi sijui linatokea wapi. Lakini hiyo ndio raundi yetu ya pili ya kwanza. Raundi yetu ya kwanza inafikia tamati kwa staili hiyo hapo ambapo tunaenda kupata mapumziko, lakini maana mapumziko ni kwamba sasa wanabaki nani tayari?
Wanabaki wanawake, alafu wasi utauliza maswali, wanaume huku wakitupisha kidogo wakikaa nje, alafu baadaye wataingia ndani ili uweze kuthibitisha kama ni kweli au
Ndio. Si kweli. I say unamjua vizuri mwenzi wako, ndio sababu ambayo imetuweka hapa. Twarejea.
Aise.
I say, unamjua vizuri mwenzi wako?
I say unamjua vizuri mwenzi wako. Sisi tunafahamiana vizuri ndio maana tunaweza kuongea kama hivi.
Mnanifahamu?
Lakini wewe nakufahamu, sikujui, nakufahamu.
Sawa. Tuendelee.
Umeona? Hiyo ni Kiswahili fasaha kabisa. Hiyo hiyo.
Ndio.
Anyway, tumerudi tena katika Aiisseee, na hii ni raundi ya pili au sehemu ya pili na kipengele cha kwanza ambapo tunauliza wakina mama maswali alafu wenzi wao watarudi kuja kuthibitisha je, yale akina mama waliojibu ni sahihi au la. Na mimi sitaki kupoteza wakati wowote, nataka niende moja kwa moja na naanza na timu Snake. Timu Snake, niambie, ni lini mara ya mwisho mwenzi wako alikutumia ujumbe wa mahaba? Ni lini mara ya mwisho mwenzi wako alikutumia ujumbe wa mahaba?
Alinitumia, ilikuwa Jumatatu ya wiki iliyoisha.
Ndio alikutumia ujumbe wa mahaba.
Yeah.
Takuja kuthibitisha hapa. Naam, swali hilo nalirusha kwa timu Njiwa Mweupe. Lini mara ya mwisho mwenzi wako alikutumia ujumbe wa mahaba?
Mara ya mwisho ilikuwa jana.
Jana. Sawa sawa. Sitauliza ujumbe gani mimi. Tunaenda kwa timu Furaha. Timu Furaha, mara ya mwisho mwenzi wako alikutumia ujumbe wa mahaba ilikuwa ni lini?
Ijumaa.
Ijumaa.
Ndio.
Aha, muda sitauliza.
Sawa.
Twende katika swali la pili. Swali la pili ninaanza na timu hiyo hiyo, timu Furaha. Tuambie, ni kosa gani ambalo mwenzi wako hupenda kulikumbusha mara kwa mara?
Anapenda sana kunikumbusha kama zile siku ambayo yani tulikwaruzana. Yani ana style fulani ya kuingizia ile siku ile ili anione ananipima yani. Kama je naweza nikakumbuka ile siku au vipi. Alafu baadaye tunamalizana.
Unaikumbuka lakini hiyo siku?
Ndio.
Tukumbushe kidogo.
Ile siku ambayo nilimkuta yani mimi nilitoka, yeye alitoka akachelewa kurudi, alafu mimi nilipokuja kumuuliza anajibu anavyotaka yeye mwenyewe.
Aha. Naam, twende kwa timu Snake. Tuambie ni kosa gani ambalo mwenzi wako hupenda kulikumbusha mara kwa mara?
Kosa yani
Wewe uliomfanyia.
mimi nilomfanyia. Yani kwa mimi kosa nilomfanyia, yani sijawahi kumfanyia kosa kubwa kihivo.
Hilo dogo dogo ni lipi? Haya, hakuna kwa ujumla wake.
Sina kosa, hakuna.
Yaani wewe tu unapatia kila ana kosa.
Hana kosa.
She's perfect. Yani yuko sahihi muda wote.
Sina kosa.
Sawa sawa. Twende kwa timu yetu ya mwisho, timu Njiwa. Timu Njiwa, tuambie ni kosa gani ambalo mwenzi wako hupenda kukumbusha mara kwa mara?
Kosa ninalomfanyia mimi hakuna.
Kweli.
Hata enzi zile za siku za kwanza kumfanyia kitu ambacho anakuambia, "Unakumbuka ulinifanyia hivi wewe?"
Hapana, labda sema labda mimi na labda nikiwa kisilani tu ndio waga wapendi ninapokuwa kisilani.
Kwa hiyo mwenyewe alijua kisilani. Mwenzangu kiamua kununa ya kwa hatari. Uongo. Now, twende kabisa katika swali letu la tatu sasa. Na hili swali langu naanza na timu hiyo hiyo Njiwa. Mabishano ya mwisho mliokuwa nayo na mwenzi wako yalikuwa yanahusu nini?
Mabishano ya mwisho yaliyokuwa mpenzi wangu, anapenda sana kuvaa milegezeo na mimi sipendi. Kwa hiyo huwa sipendi anapovaa nguo anashusha huku chini, huwa sipendi kusema kweli.
AKA katokei.
Simpatie mkanda.
Hata ukimpatia mkanda, mtu aliozoea kazoea, anaweza akafika mitaani, unajua mtu wa dance, anaweza akafika mitaani akaishusha, wewe uko nyumbani unajua kinachoendelea.
Labda kiuno mwenzako hana. Twende kwa timu ya pili, timu Furaha. Mabishano ya mwisho mlikuwa nayo na mwenzi wako yalikuwa yanahusu nini?
Mabishano yetu ndo yalikuwa hayo hayo kwa ajili ya kuchelewa kurudi, kwa ajili ya mchepuko tu.
Basi. Na hamna kingine.
Hamna baya.
Kwanza mbona mchepuko lilikuwa halitoki? Sasa imetoka kwa mbali mchepuko tu. Naam, twende kwa timu yetu ya Snake. Mabishano ya mwisho mliokuwa nayo na mwenzi wako yalikuwa yanahusu nini?
Mabishano ya mwisho ni kama hivyo nilivyosema kwamba ni siku ambayo nilifumania yani.
Hivi niambie, wewe ulishtuliwa na mtu kwamba jamaa hivi au ulienda tu mwenyewe? Unajua bado mimi nafikiria hilo swala yani.
Niliambiwa na rafiki yangu.
Mbea huyo rafiki yako. Naam.
Mbea wapi wewe? Ukweli.
Maana mbea sio kwamba sio ukweli. Mbea unajua tu yeye hatumwi, lakini kusema ukweli yeye huwa anasema.
Sasa kwani vibaya?
Ele, ushawahi kufumaniwa?
Simo. Ah? Sijui.
Umeona majibu yametoka mawili katika swali moja. Naam, tunaenda kupata mapumziko, tukija kurejea sasa tunarejea na wanaume wanakuja kuthibitisha yale waliosema wakina mama yana ukweli ndani yake au la. Lakini majaji wetu wako makini na wanaendelea kuandika point kadri tunapoendelea na kipindi chetu cha Aiisseee. Tunarudi muda.
Aiisseee!
Ah, Ulikuwa unafanya nini mama?
Mbona unanichungulia kwenye simu yangu?
Maneno yangu yameingia.
Mimi nilikuwa namtumia mwenzi wangu kama nampenda sana.
Hebu ngoja tuone. Ngoja tuone, ngoja tuone.
Acha inahusu nini? Wewe huna mwenzi wako? Si umwambie mwenzi wako mwenyewe. Naambia mwenzi.
Kwa ujumbe wangu ndo mwana muda wake kuufanya katika.
Ujumbe leo umenigusa, maana simu ni muhimu, lazima mkumbushe mwenzi wako kwamba unamjali, unampenda na unamkumbuka wakati kwa wakati, au sio basi?
Mbona naona unamwambia sina hela nitumie hela.
Basi ngoja nimalize kumtumia.
Ndo mapenzi ndo mahaba hayo. Mtumie 10,000, 10,000 ameiona.
Jamani, jamani.
Anyway, tumerudi tena I said ndio hii hapa na naona ujumbe niliotoa leo unafanywa kazi vilivyo. Lakini turudi katika mada yetu au kitu ambacho tunakifanya hivi sasa ambacho tumekuja kuhakiki yale aliyosema kina mama, je, yana ukweli ndani yake? Lakini bila kupoteza wakati wote, Helen huyo hapa. Achana na message sasa, twende tuulize maswali yetu kuthibitisha.
Sasa tunaweza kuthibitisha kwa timu ya Furaha. Nitakuuliza swali la kwanza ambayo ni lini mara ya mwisho wewe kumtumia ujumbe wa mahaba mwenzi wako?
Ilikuwa tarehe 25. Ilikuwa tarehe 25, ilikuwa siku ya sikukuu. Ilikuwa ni siku ya Pasaka.
Siku ya Pasaka.
Tarehe 25.
Mwezi gani huo?
Ilikuwa mwezi wa ngapi ilikuwa? Kwa sababu ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 4 ya Jumapili.
Mwaka huu.
Sio mwaka huu.
So mwaka huu.
Kwa mwaka jana.
Mwaka jana.
Mwaka jana.
Asante sana. Mami, ulituambia kitu gani?
Nilikwambia kama mara mwisho kunitumia message.
Mbona unatafuna meno? Unatafuna maneno.
Nafurahi.
Yeah.
Furaha imepitiliza mpaka maneno yanatoka.
Hizo ilikuwa ni
Ilikuwa siku ya Ijumaa tarehe 24 mwezi huu.
Mwezi huu.
Mwezi huu uliopita.
Yeye kasema mwaka uliopita.
Sawa.
Asante jaji yupo. Swali hilo hilo linaenda kwenye Team Snake. Lini mara mwisho wewe kumtumia ujumbe wa mahaba mwenzi wako?
Oh. Mimi naweza nikasema kwa sababu karibu kila siku wanamtumia. Ila jana, juzi, siku zote wanapenda kumtumia.
Chagua moja.
Siku moja. Ile siku ambayo nadhani inakuwa nzuri zaidi, yani ujumbe mtamu zaidi, si ndio?
Aya mwisho sio
Ya mwisho,
Ya mwisho,
ujumbe mtamu.
si ndio?
siku ya mwisho leo.
Siku ya mwisho juzi.
Juzi.
Unajua tunachukua simu zenu ili kuhakikisha.
No problem, no problem. Chukua tu.
Juzi, mami ulituambia kitu gani?
Mimi nilisema Jumatatu ya wiki iliyoisha.
Jumatatu.
Oh.
Sasa juzi uliyomtumia sisi hatuijui.
Sawa.
Swali hilo hilo kwa timu ya tatu ambayo ni Njiwa Mweupe. Lini mara mwisho wewe kumtumia ujumbe wa mahaba mwenzi wako?
Kwanza naweza nikasema hilo ni jukumu langu ili kwa sababu kulinda upendo wangu. Na labda nikose vocha, lakini napaswa kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi natuma message mara mwisho jana nimtuma.
Kwa mara mwisho? Mara mwisho jana.
Yeah.
Aha. Tuambie mdada. Mara mwisho yeye kukutumia message ya kimahaba ni lini?
Ilikuwa jana.
Ilikuwa jana. Asante sana.
Umesikia kicheko kimetoka rohoni.
Tuende kwenye swali la pili, tutaanza na team Njiwa Mweupe. Ni kosa gani huwa unapenda kulikumbusha mara kwa mara? Yaani kama tape recorder hivi. Kila saa forward.
Na makosa huwaga hayakosekani kwa sababu mimi na yeye ni binadamu. Na kuna
Makosa, hebu naomba urudie tena makosa.
makosa huwa hayakosekani kwa sababu mimi na huyu ni binadamu.
Asante. Aha.
Ndio.
Umeona? Kwa lazima, yani hatuwezi tukasema tuishi kila siku bila kukwazana. Lazima tutakwazana. Mimi kikubwa nacholia huyu simu.
Simu imefanyaje sasa? Ina chaji?
Yaani simu zangu, yani anapenda sana, yani simu yangu mimi yani nikiwepo anataka apokee. Lazima atachukua simu yangu akague.
Kwa hiyo ndio unalomkumbushia mara kwa mara.
Sipendi.
Aha. Mama ulisemaje?
Sasa ambao anapenda kunifanyia kila mara ni
Kukumbushia.
Kumbushia.
kunikumbushia, yani ambalo silipendi. Anapenda sana kuvaa milegezeo. Yaani naweza nikamkuta yani
Kapandisha sasa hivi.
anapenda sana kuvaa milegezo.
Milegezo, asante sana.
Sawa.
Aha. Hilo swali liende kwa timu ya tatu, ya pili ambayo ni timu ya Furaha. Ni kosa gani huwa unapenda kulikumbushia kumbushia kila saa mkigombana hii?
Mara nyingi napenda kumkumbushia katika swala zima la fumanizi. Kwa sababu niwahi kumkuta na mwanaume, kwa hiyo ndio maana huwa kidogo napenda kumkumbushia.
Aha, kwa wote mlifumaniana.
Kuna kipindi
Asante, tuendelee. Timu namba 3, ni kosa gani?
Kabla ya hapo.
Aha.
Mbona kwenye fumanizi unawahi kwenda mbele na wewe?
Naruka kidogo, unajua.
Turudi pale pale, mama alijibu nini?
Ah, samani.
Kwa mimi nafuatilia taratibu, nipo hapa naruka fumanizi. Twende.
Nalikimbia hilo.
Ulijibu nini?
Na mimi nilijibu hivyo hivyo kusema yani anapenda na yeye kunikumbusha pale ambapo yani siku ambayo amechelewa kurudi nyumbani. Kwa hiyo anapenda sana kukumbusha.
Ambapo yeye alichelewa kurudi nyumbani. Sawa.
Ananiulizaga tu hivi nikichelewa tena itakuwaje?
Yeah. Kwa hiyo mwamba ngoma uvutia.
Tuende kwenye Team Snake, naomba tuambie ni kosa gani huwa unapenda kulikumbusha mara kwa mara?
Kwa mwenzako.
Kwangu mimi hakuna.
Hakuna.
Hajakosea huko?
Yapo leo nikosea, lakini sio sipendagi kumbushia mara kwa mara.
Kwa hiyo kitu kikiisha kimeisha.
Kwangu kikisha kimekwisha.
Kimekwisha. Aha, tusikie mama yetu hapa, ulituambia nini?
Hata mimi nilisema hakuna.
Asante sana. Tuende kwenye swali la tatu, nitaanza na nyinyi Team Snake. Mara ya mwisho mlipobishana na mwenzi wako ilikuwa kuhusu nini?
Mara ya mwisho mimi naweza nikasema kwamba tulibishana juu ya mapenzi ile siku ambayo nilifumania. Kwa sababu yani kama nakataa, lakini mwisho siku ikabidi nikubali kosa. Yani ilikuwa ndo mara yangu ya mwisho.
Tuthibitishe tena kwa mama hapa, ulisema kitu gani?
Hivyo hivyo kuhusu fumanizi.
Twende kwenye kundi lingine ambayo ni Team Furaha. Tueleze mara mwisho mlipobishana na mwenzi wako ilikuwa kuhusu nini?
Kuhusu fumanizi.
Kuhusu fumanizi.
Yeah.
Ehe. Dada yetu tuambie.
Hata mimi nilisema.
Ulisema hivyo hivyo. Twende kwenye grupu ya tatu ambayo ni Team Njiwa. Mara mwisho mlipobishana na mwenzi wako ilikuwa kuhusu nini?
Tabia zake tu za kuvaa.
Basi swali hilo
hapa lazima wapewe penalty.
Hiyo penalty.
Hiyo ni penalty.
Kabisa kwa sababu kashaanza tena. Hiyo ni penalty.
Hiyo swali kwa hiyo tuna Chungwa, bonge la chungwa.
chungwa. Kwa hiyo mimi nimetoa hiyo, utanisamehe tu kwa sababu kashasema na ungemalizia tu.
Poleni.
Okay.
Lakini mwezi jua kuna kitu kinakuja hapa ambacho kinaweza kuwapatia point kubwa sana. Sawa? Kwa hiyo msiogope.
Naam, anaposema hivyo Helen anamaanisha kwamba ile raundi ya tatu ndio hivi sasa inafika, na raundi hii ya tatu ni ile raundi ambayo kiti kinakuwa cha moto, tunasema kiti moto. Kwenye kiti moto inakuwa tofauti kidogo, kwa sababu sio kina baba wote wanatoka au kina mama wote wanatoka, lakini katika timu zetu hizi tatu, kila timu moja inachagua ni nani ambaye anaweza kubaki katika kiti moto na kujibu maswali, aidha ni baba au ni mama, lakini mmoja anabaki ambaye anajimudu na kuweza kujibu maswali manne kwa mkupuo. Na haya maswali manne ni kwamba lile la nne linakuwa lina marks au pointi nyingi zaidi kuliko maswali yote. Yeah. Na mwisho wa siku Helen
anapata zawadi zake.
Yeye na mwenzi wake.
Yeye na mwenzi wake.
Naam, hii ni Aiisseee. Endelea kuwa nasi, tutarejea muda sio mrefu. Tuma message ya mahaba kwa mpenzi wako, sio ya mchepuko.
Aiisseee. Aiisseee. Nakuamini ninakujali. Aiisseee. Nawe nithamini tufike mbali. Aiisseee. Furaha yangu ni yako.
Kupima afya.
Mara mwisho kupima ni kama wiki 3 zilizopita ndani ya mwezi huu. Wote tulishauriana tukaenda.
Mara ya mwisho kwenda kupima afya zetu mwezi ulioisha tarehe 15. Baada nilikuwa na ujauzito, ujauzito ulipotoka ndo katika kusafishwa nini nikataka tujue afya zetu.
Masuala ya kupima afya bwana, mimi naona niko sawa. Masuala ya kupima afya unajua ni so kwa sisi vijana.
Kwa nini?
Inapendeza, lakini muda mwingine unakuwa ni wewe mwenyewe moyo wako unapokuwa namna unavyojisikia kwamba nikapime, lazima uangalie unakuwa una matarajio gani ya kufanya mbele. Kwa hiyo unapokwenda kupima alafu ukajikuta labda umeathirika, unajua? Unapokuja kwa kujikuta umeathirika, kwa hiyo malengo yako unayapoteza uliko ume.
Mara ya mwisho sina kumbukumbu mimi na Baba Samueli, ila nakumbuka tu mara ya mwisho labda nikiwa kule kliniki na mimba ya mtoto wangu wa mwisho mwisho, lakini hivi karibuni.
Aiisseee, unamjua vizuri mwenzi wako?
Aiisseee. Nakuamini ninakujali.
Hey, unamjua vizuri mwenzi wako?
Aise, unamjua vizuri mwenzi wako? Ndio sababu ambayo tuko hapa na sasa hivi tuko katika ile round ambayo ni ya kiti moto, sehemu ya kiti moto ambapo maswali yanakuwa manne, unaulizwa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, na yote unatakiwa ujibu, na kisha tunaangalia je, ni nani ataibuka mshindi katika Aiisseee siku ya leo. Timu zetu leo sio mchezo, zimechangamka na tumepata story.
Tumepata bonge la story leo.
Aha, twende. Tuanze.
Na ngoja tuanze na team ya Snake. Kwa hiyo nitakuuliza maswali manne kwa mpigo, utanijibu kiharaka haraka, sawa?
Sawa.
Swali la kwanza ni mnatumia kiasi gani kwa mwezi na mwenzi wako kwa ajili ya chakula?
Oh. Siwezi kupigia mahesabu kwa sababu huwa sikai naye mara kwa mara. Yeye anakaa kwao na mimi nakaa kwangu.
Mkiwa pamoja mkikadiria labda.
Tukiwa pamoja ina cost kiasi fulani kama 60 70 hivi.
60 70.
Yeah.
Hem, tusikilize huku tuliambiwa nini?
Majibu yakuwa tofautiana sana, lakini mama alisema 50.
Mama sema 50. Team Snake
Kumradhi 60.
60. Aya, asante sana. Tuende kwenye swali la pili. Unapenda kufanya shughuli gani mbalimbali na shughuli za kifamilia?
Huwa mimi napenda kutengeneza kacha.
Tengeneza kacha.
Yeah.
Ehe, tumwangalie mama binti Snake
Alisema kutengeneza culture.
kutengeneza kacha. Swali la tatu ni jambo gani ukifanyiwa na mwenzi wako huonyesha ishara ya mapenzi zaidi?
Huwa napenda vitu vingi sana kutoka kwake. Tena pale ukuta anaponifanyia labda surprise ya kwenda kunichukulia nguo, jeans, hizi t-shirt, huwa nafurahi sana na najua kwamba ni jinsi gani anaponijali na kunipenda.
Wewe ni mtu wa t-shirt na jeans kwa sana, au sio? Kwa akikuletea?
Sio sana ila ni miondoko ya vijana.
Ah, mimi kwa vijana. Haya, sasa tusikilize binti Snake katuambia nini hapa.
Yeah.
Yeye alisema akinijali.
Akimjali.
Akinijali.
Akimjali.
Mjali.
Na
Na ndo kujaliana, lakini jaji.
jaji huko. Haya, tuende kwenye swali la nne ambalo lina uzito ule, pointi kubwa kushinda zote. Ulimpa zawadi gani mwenzi wako siku ya wapendanao?
Wow. Siku ya wapendanao. Ya mimi nilimpatia kile ambacho na uwezo wa kumpatia mimi.
Haina shida, ni zawadi gani hiyo?
Nilienda kununua ua lile yale maua ya wapendanao yale, then nikamletea kumaanisha kwamba ni ishara kwamba nampenda na kumjali zaidi.
Asante sana.
Hongera sana Aiisseee. Mawaridi yale.
Mawalidi.
Ana mawaridi mpaka ndo roses.
The roses. Ah, Walidi ndo roses.
Ndio hiyo rose.
Ah, asante. Nimejifunza kitu leo.
Umejifunza kitu.
Nimejifunza eh.
Lakini sasa bado mimi sijathibitisha mama alisemaje yule. Mama alisema aliniletea kitenge na gauni.
Asante sana. Twende kwenye timu ya pili ambayo ni timu Njiwa. Naomba tueleze. Mnatumia kiasi gani kwa ajili ya chakula ndani ya mwezi wewe na mwenzi wako?
Kiukweli kwa swala la kukadiria, hapana, sijajua. Kwa sababu mimi naye kwanza hatuishi pamoja, tunaishi tofauti. Kwa hiyo nikiwa nacho napeleka, kwa hiyo kama ni 15,000 nikimpa hiyo utajua wewe, utajua mwenyewe. Kwa hiyo bwana nimepungukiwa bwana nifanyie 5,000 basi ni hivyo kwa, lakini
Kwa hiyo kama hizo 5,000 15,000 zinaweza kufika ngapi kwa mwezi?
kitu kama 80 80 hivi, lakini sina uhakika.
80 80. Asante, tusikilize uthibitisho hapa.
Mwanaume lazima ujiongeze.
Unaona?
Yeah. Timu Njiwa alisema 50,000.
50,000 sawa, kwa hiyo ukaongeza ka 30 hapo.
Katheti hapo kajiongeza.
Aha, asante sana. Twende kwenye swali la pili. Unapenda kufanya shughuli gani mbalimbali na shughuli za kifamilia?
Kiukweli shughuli ambazo mimi najishughulisha ni kuendesha rola, viatu vya matairi, sawa, kufanya brandi za brandi mbalimbali, sawa, na pia kingine napenda nafanya dansi, umeona, na yani ni hivyo yani, lakini sina shughuli.
Baadaye nitakuhitaji unifundishe na mimi kudance maana sijui chochote.
Okay, usijali.
Aya, asante sana. Mama anaomba ruhusa. Aya. Wasi naomba tuthibitishie hapo kidogo.
Maana nilikuwa nakuangalia tu umekimbilia kudance na kweli kazi utakuwa nayo. Maana huyu kama chuma vile. Mama alisema kudansi na kuendesha viatu vya matairi.
Asante. Swali la tatu linasema ni jambo gani ukifanyiwa na mpenzi wako huwa inaonyesha ishara zaidi ya mapenzi?
Kiukweli mimi napenda lile jicho lake tukiwa kwenye nani, akiniangalia staili yake ananisimama.
Wewe
Nimepaliwa kidogo.
na bado.
Wasi naomba ututhibitishie kwamba ni yale macho.
Alichosema ni kuniimbia na kunichezea.
Aha, asante sana. Swali la nne lenye uzito ambayo ni ulimpa zawadi gani mwenzi wako siku ya wapendanao?
Kiukweli mimi Patia apple na sendo nyekundu.
Na sendo nyekundu. Asante sana.
Aliniletea apple na sando.
Hajaandika rangi lakini. Asante sana. Twende kwenye timu ya tatu ambayo ni timu Furaha.
Yeah.
Niambie, mnatumia kiasi gani kwa mwezi wewe na mwenzio kwa ajili ya chakula?
Katika kumbukumbu zangu mimi nafikiri kama laki hivi.
Kama laki.
Laki moja, laki moja.
Noti 10 10 za aha.
Yeah, zinakuwa
Ehe.
Kwa mwezi, yani shughuli imeisha.
Kwa mwezi.
kwa mwezi.
Hapo machipsi, makuku, kila kitu.
Full.
Eh?
Kila kitu.
Kila kitu. Basi naomba tuthibitishie kidogo.
40.
Eh?
40.
Na mbona kuna ka distance kadogo?
40. Jiongeze.
Tuende kwenye namba 2. Timu Furaha, swali langu la pili ni unapenda kufanya shughuli gani nyingine za tofauti kuliko shughuli za kifamilia?
Mimi napenda sana michezo.
Michezo.
Yeah, napenda michezo.
Mpira nini, kuruka kamba au sio?
Kusikiza sikiza nyimbo, napenda sana.
Unapenda.
Yeah.
Sasa hebu tusikilize mami hapa alituambia kitu gani?
Sema bwana hakuna shughuli nyingine yote anayopenda nje ya familia hana.
Hana shughuli nyingine. Hana shughuli yoyote. Asante.
Kama uzi chips amekaa.
Swali la tatu ni jambo gani ukifanyiwa na mwenzi wako unahisi kwamba mapenzi yamezidi na unafurahia sana?
Nikifanyiwa? Mimi napenda yani ule ucheshi ucheshi wake, maana ni mcheshi sana.
Ni mcheshi sana.
Ni mcheshi kwa sababu huwa nikiwa naye mara nyingi napenda sana kama kunienjoy enjoy hivi. Kwa hiyo napenda sana.
Kwa anakutania wewe mtani wake.
Yeah. Sio mtani wake lakini kuna ile hali fulani ya kwanza kuchokoza chokozana nini unajua zile. Kwa hiyo mimi huwa nafurahi sana.
Haya, asante. Wasi, naomba tuthibitishie.
Anasema akinifurahisha.
Akimfurahisha.
Ndio.
Swali la nne lenye uzito ni ulimpa zawadi gani mwenzi wako siku ya wapendanao?
Siku ya wapendanao, tarehe 14 mwezi wa pili. Nakumbuka ilikuwa nina PlayStation moja hivi nilimnunulia kadi. Ya kadi.
Ulimnunulia kadi. Wasi?
Aliniletea nguo na ua. Nini kingine?
Asante.
Basi tumemaliza.
Twende. Tumemaliza watatu.
Ndio tumemaliza katika kitimoto, tumefikia hapo sasa leo mwisho.
Tumemaliza. Naona sasa mimi ndo nimepewa ile joto la kitimoto.
Namuona timu Furaha bado ametoa mdomo, ameuacha wazi kwamba anakumbuka. Anaona do toba hii shughuli pevu imekuwaje?
Kumbe nilinunua gauni.
Ni magauni na huyu vipi yeye akumbuki sasa kadi sijui nilimpelekea nani?
Ha.
Hii shughuli ishakuwa nimeharibu. Kwa hiyo nyumbani itakuwa hiyo.
Hili gauni kuna sehemu atakuwa lilitoa.
Haya, sasa hebu tungojee ripoti kutoka majaji.
TikTok. Watuambie nani leo hii amekuwa mshindi wetu kwa kuweza kuangalia pointi zao. Lakini kuna swali la kizushi nalo kwa bwana Timu Furaha.
Yeah.
Hivi una ndugu na Kanumba marehemu?
Kanumba hapana, sina ndugu naye. Kwa nini umeniuliza hivyo?
Huoni kama unaongea kama yeye? Na kidogo ungekuwa mweupe mweupe mnafanana.
Hilo swali ambalo umeniuliza ni swali zuri sana kwa sababu ni kama kwamba changamoto vile. Kwa sababu ni watu wengi sana napenda kuniuliza kwa nini una labda talking yako anapenda kuongea kama Kanumba, lakini namwambia sio yani tuseme ni hali ambayo ipo toka zamani. Mimi toka nipo shule ya msingi watoto wanapenda kuniambia hivyo, sekondari hivyo. Kwa hiyo naweza kusema labda ni karama labda ninayo. Lakini sio kwamba mimi labda nafanana sauti na Kanumba, inawezekana Kanumba ndio kafanana sauti na mimi.
Naam, hiyo ni Aiisseee, tutarejea muda si mrefu.
I say.
Ule wakati ambao tulikuwa tunausubiri hivi sasa ndio umewadia, kwa sababu raundi zote tatu zimeenda zimeisha, lakini hivi sasa tupo kuweza kujua siku ya leo ni nani na nani wataibuka kuwa washindi baada ya kujibu maswali na kuthibitisha kwamba ni kweli au sio kweli. Ila la msingi tunakumbushana tu, tumia simu yako hivi sasa, mtumie ujumbe yule unayempenda mwenzi wako, mwambie kitu unachotaka kumwambia wewe chenye mahaba, hivyo inaongeza ile chachu ya mapenzi yenu au ya umoja wenu. Moja kwa moja kwake Helen, tukianza
Hapa naona wote wamekaa mbele karibu na siti zao kama wanataka kuruka, si unajua?
sawa,
Wakiwa wamepewa ripoti wanampelekea baba na mama.
ndio kwa unasubiria kama unapigwa makwenzi au la.
Si unajua?
Naam, tuanze na raundi ya kwanza. Raundi ya kwanza timu Snake ilipata max ngapi?
Team Snake ilipata point 20.
Na timu Furaha,
Furaha ilipata point 10.
timu Jiwa.
Njiwa ilipata point 20.
Raundi ya kwanza ikawa imeisha. Tukaenda katika raundi ya pili.
Timu Snake ilipata ngapi?
Ilipata tena 20.
Na timu Furaha?
Furaha ilipata bonge la chungwa 0.
Na timu Njiwa?
Njiwa lilipata 10.
Katika ile raundi ya tatu, raundi kubwa kabisa, nitaanza na timu Furaha. Ilipata pointi ngapi?
Timu Furaha ilipata pointi 10.
Timu Njiwa ilipata pointi ngapi?
Njiwa ilipata 35.
Na timu Snake
ikapata pointi 20.
Na kwa mantiki hiyo basi tumemaliza kipindi. Natania. Kwa mantiki hiyo sasa tunakuja kumtangaza yule mshindi wetu hivi sasa, na mshindi wa wiki hii siku hii ya leo, au timu ambayo imeweza kushinda siku ya leo, timu yetu ni sema bwana, sema bwana.
Atuseme wote. 1 2 3.
Timu Njiwa. Naam, timu Njiwa imeshinda siku ya leo na naona umefurahi kweli kweli. Nadhani leo hata ugomvi wa Katakei utakuwa haupo tena. Na ambapo leo hii wameshinda, zawadi yao kubwa kabisa walioishinda sio nyingine bali ni kingamuzi cha Azam TV na kifurushi cha mwezi mzima ambacho kimelipiwa. Hii ni Aiisseee, unamjua vizuri mwenzi wako. Hatuna la ziada bali kusema bye bye.
Aiisseee!
Yani kikubwa, yani ninashukuru ameongea ukweli wake mbele ya watu wengi ambao watakaoenda kutazama.
Kitu kikubwa ambacho kitakuwa cha muhimu nadhani ni kulilinda penzi lako kutokuwa mchepuko, na kila mtu nadhani anajitambua. Sio kwa sababu vijana wengi kwa sasa hivi tunafanya kwamba nikiona hapa nipite, nikiona hapa nipite, kama daladala, lakini hapana. Cha msingi kujitambua kwamba nafanya kitu gani ili niweze kuwa na maisha yangu mazuri. Lazima utulie. Hicho ndio kitu cha muhimu sana kwa vijana.
Aiisseee, unamjua vizuri mwenzi wako?
Aiisseee!
Mimi nimejifunza kwa sababu ameongea ukweli. Ameongea ukweli na tumewekana wazi. Ya, kwa mfano kama kutakuwa kuna michepuko yoyote, kwa sababu hapa shazungumza kila kitu. Yani itaniwekea urahisi wa kuweza kumkamata kiurahisi.
Niko tayari kwa ulinzi ambao ameniwekea, kwa sababu sikutegemea kama ingefikia hapa afu akaongea ukweli wake kutoka moyoni kwake. Yaani nashukuru sana.
Aiisseee, unamjua vizuri mwenzi wako?
Aiisseee!
Unajua unapokuwa kwenye vitu kama hivyo hapo kunakuwa kuna upinzani mwingi. Kuna mwingine anaweza akaa juu juu zaidi. Kwa hiyo hilo fumbo kaweka Mwenyezi Mungu. Binadamu huwezi kulijua.
Kwanza ni kubadilika kwa kitu, yani kwa vitu viwili. Kwanza kuwa muwazi. Na mimi naamini hekima na ubora wa mapenzi ni kuaminiana na kupendana.
Aiisseee, unamjua vizuri mwenzi wako?
Aiisseee!